Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Ndugu msikilizaji, ikiwa ni siku nyingine tena, pia niweze kutoa shukrani zangu. Asante kwa sapota yako, pia asante kwa kulike na kucomment kwenye channel yetu ya Hot News. Leo basi mezani na kitu kingine au na habari nyingine ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa inamhusu kijana wetu mwanamuziki wetu Dogo Janja. Nadhani ninapomwongelea Dogo Janja, sidhani ama Mtanzania au ama mtu ambaye anamfahamu. Kama una kumbukumbu, kijana au mwanamuziki huyo Dogo Janja ni mwanamuziki aliyewahi kuwa kushangaza ulimwengu baada ya kumuoa mwanamke ambaye inasemekana kama amemzidi umri, lakini ni mtazamo ya watu tofauti tofauti. Mwanamke huyo anayefahamika kwa jina Irene Uwoya, star wetu wa Bongo Movie, tunaweza kusema ni shemela wetu pia. Licha ya hivyo kuwepo na vipingamizi vingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini Dogo Janja aliwahi kuongea na vyombo vya habari kwamba bwana amempenda kwanza, ukicheki yeye ni mtoto wa Kiislamu. Pia mama yake mwenyewe amewahi kumshauri kwamba mwanangu, ukipenda penda, kama umependa unaweza kuoa hivyo hivyo. Mbona mtume mwenyewe alioa mwanamke ambaye amemzidi umri. Licha ya hayo, ndugu msikilizaji, kama ulikuwa unafuatilia, Dogo Janja aliwahi kumtambulisha au aliwahi kufunga naye harusi mwanadada huyo ambaye ni Irene Uwoya, ndoa kabisa ambayo ilifanyika msikitini. Pia kitu ambacho kilikuwa gumzo sana kwa mashabiki kujiuliza kwamba kwa nini Dogo Janja ameamua kumuoa mwanamke ambaye ni mkubwa kiumri. Lakini pia Dogo Janja amewahi kuhojiwa na kusema huyu mwanamke Irene Uwoya ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda toka akiwa mtoto, yaani ile kuwa yake ndio alikuwa ameanza kumpenda abidada ambaye ni Irene Uwoya. Lakini pia kuishia hapo, huyu Dogo Janja amewahi kumtambulisha kabisa kwa mamake mzazi. Mamake mzazi alimsupport kwa kile kitu ambacho anakifanya kwamba anampenda Irene Uwoya. Mamake pia akamwambia siwezi kaongea, siwezi nikabisha kama mtoto wangu asimuoe mwanamke ambaye ni Irene Uwoya. Siwezi, kwa sababu hata mtume mwenyewe alimoa mwanamke ambaye ni mkubwa, alimzidi umri. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, tunachoangalia ni upendo tu. Kama vijana wamependana, basi waoane, waishi pamoja. Lakini bwana, ikiwa ni 2019 tarehe 12 siku kama ya leo bwana, tumeona kijana wetu au mwanamuziki wetu Dogo Janja kumtambulisha mwanamke mwingine ambaye ni mpenzi wake mpya mbele ya mama yake. Yani ameenda kumtambulisha kwa mama yake mwanamke mwingine, japokuwa kulikuwa na tetesi mbalimbali tofauti kwenye mitandao ya kijamii kwamba Irene Uwoya na Dogo Janja ameachana, kitu ambacho kilikuwa hakuna uhakika sana. Lakini leo Dogo Janja amethibitisha kabisa kwamba ameachana na nani, na mpenzi wake ambaye ni Irene Uwoya. Lakini ukiweza kuangalia kwenye mtandao kila mmoja au kwenye kurasa za mastaa Dogo Janja na Irene Uwoya, tuliona siku kadhaa zilizopita baina ya hawa watu wawili kurushiana madongo, yani matusi, kwamba kila mmoja anamtukana mwenzake, kitu ambacho kilikuwa kimepelekea kwa mashabiki kuamini kwamba pengine kweli Dogo Janja na Irene Uwoya wafanya nini, wameachana. Lakini star wetu Dogo Janja amevunja ukimya leo kumtambulisha mpenzi wake mpya kwa mamake. Wewe unadhani ni nini hicho? Kama kweli walikuwa wanaendelea Irene Uwoya na Dogo Janja angeweza kumtambulisha mpenzi wake? Basi leo imethibitika kabisa kwamba Dogo Janja Janjaro amepata mwanamke mwingine na ameweka wazi pia kuachana na mpenzi wake wa zamani ambaye alikuwa mke wake Irene Uwoya. Je, unadhani ni nini au ni drama anatuchezea tu? So unajua tena wasanii wetu bwana kwa kiki. Pengine bwana ni kiki au ni nyimbo anataka tengeneze. Tumewazoea wasanii kwa kiki tofauti tofauti. Basi ningependa usahau kucomment na kulike ili tujue kitu gani je, au watu wanaendelea wameachana. Basi poa, usahau kudrop comment yako, pia usahau kusubscribe. Thanks.